Takbir! Takbir! Kila mtu aseme alhamdulillah. Rudia tena alhamdulillah. Sasa hii tumepata mtihani wa ustadhi ni mwenye kukosekana, si ni kweli? Lakini tutawafanyeni taratibu tumlete ustadhi kwa ajili ya kuwafundisha elimu ya Mwenyezi Mungu, sawa? Semeni insha Allah. Inshallah. Allah amletee mwalimu mzuri, semeni insha Allah. Inshallah. Hicho kitabu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kama tulivyowaambia kipindi kile ya kwamba tutawafanyeni mpango wa vitu baadhi ya kuwasaidieni kwa sababu ya hali namna ilivyo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwafikia leo tumerudi tena. Juzi kuna watu hawakuwa hapa, si kweli?
Yes.
Sio yes, sema naam.
Naam.
Na leo naona sura mpya mpya, sawa, lakini inshallah alhamdulillah. Kwa hivyo ni kwamba tuliwaahidi ya kuna vitu ambavyo tutawaletea na siku yenyewe imefika, ni leo. Tumefanya kuwaandalia jalbabu zenu na makanzu, ila makanzu watapata wengine na wengine watasubiri kwa sababu ziko kwa fundi bado hazijaisha kushonwa. Tumefanya kuzilazimisha, hata hizi ambazo tumechukua bado zina sehemu hazina vifungo za kufungia hapa, lakini wazazi wenu watawashonea vifungo. Semeni inshallah.
Inshallah.
Wengine watapata, wengine watasubiri zile ambazo ziko kwa fundi zitakuja. Sawa?
Yes.
Sema naam.
Naam.
Shazoea yes. Mtakwenda skuli mwanze kusema naam, mtapigwa kiboko. Mkiwa skuli mnasema yes, mkiwa madrasa mnasema mtofautishe. Sawa? Kwa hiyo leo kuna uniform za kuwagawanyia na pia kuna juzuu ambazo tutawapatieni tumewaletea, na pia kuna nguo za kuwagawanyia. Sawa? Kuna nguo za kuwagawanyia. Sawa sawa kabisa.
Sasa hiyo umegawanyika, wengine yes, wengine no.
Alafu pia tutapata kuna mpunga pale unapikwa. Sisi tukifanya mambo yetu tunangoja Nadhani programu ya pili ni kwa hizi uniform ni kuwagawanyia
Inshallah. Kwa muda.
Kwa muda, kwa sababu hawa wametolewa kuja kupata kile ambacho kwamba kipo. Inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, jambo hili ambalo tumekwenda kulifanya ni jambo ambalo si geni katika mafundisho ya Uislamu, na alhamdulillah tunatekeleza wajibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza katika suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alipewa jukumu la Uislamu na Waislamu kwa jumla. Kwa hiyo inshallah na sisi, kwa sababu Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kwamba ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Mtume sallam. Ni kwamba yale mtume aliyoyafanya na sisi pia tuyafanye, aliyowafundisha Mtume sallam na sisi tuyafundishe, aliyotuelekeza Bwana Mtume sallam na sisi pia tuelekezane. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kutujalia tena kurudi katika kijiji cha Tata. Kijiji hichi cha Tata nacho kina matatizo mengi, kina matatizo mengi kweli. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika, ila kufika katika sehemu hii huwa ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu una gharama nyingi, una misukosuko mengi, una tatizo nyingi, una shida nyingi kwa ujumla. Mathalan, mkiangalia katika video zetu mtaona Kwa zile hali ama zile harakati tulizokimbia kimbia nazo mpaka tukafika katika mji huu wa Tata. Na kijiji hiki kina historia kubwa kwa hawa watu wa Tata wenyewe, kina historia kubwa. Tulieleza katika habari hizi hapo nyuma, kipindi kile tumekuja kufanya dawa, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpigia debe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu, kitu ambacho kwamba tumejiandaa nacho katika safari hii ya raundi ya pili ni kwamba tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuja kuwaletea uniform wanafunzi, ingawa uniform zile hazikuwa ni zenye kukamilika kwa sababu ya dharuriyati ambazo zinahitaji finance. Zinahitaji finance, na hali yetu ni ya mshika mshike, yani hali ngumu kidogo ya maisha. Tunajikakamua pale ambapo kwamba Allah ametuwezesha, na pia vile vile tunatafuta nguvu kwa wahisani ama Waislamu ambao wanatambua kazi hii tunayoifanya. Alhamdulillah, tukajaliwa kubeba nguo za kuwastiri wale ambao hali zao ni ngumu za maisha, hawezi kustahimili kununua nguo. Kama mtu anashinda yenyewe chakula cha kudumu familia yake, basi itakuwa ni vigumu kwa hata nguo pia kununua. Ndio maana utakuta mtoto anakaa, mtoto mwaka mzima anakaa na nguo moja. Sio kwamba kapendelea kukaa vile, lakini kwa ile hali ya maisha namna yalivyokuwa katika familia yao. Alhamdulillah, Allah akatuwezesha tukatafuta nguo kwa wahisani ndugu zetu Waislamu, wakatusaidia na nguo, ndio tukajaza kwenye magunia. Mkiangalia hapo kwenye video zetu mtaona tukipandisha kwenye magari, tukibadilisha gari hii hadi nyingine, kwa sababu hatuna kipando. Ndio maana inabidi tubadilishe hali kwa hali nyingine, gari hii kwa gari nyingine. Alhamdulillah, ndio Allah ametuwezesha tumefikia hapo katika. Kwa hiyo Muislamu, inshallah, ukiwa utakuwa ni mwenye kupata ujumbe huu, pia ufanyie kazi, tutafute Muislamu inshallah, tushirikiane kwa ajili ya kupeleka gurudumu la Uislamu mbele. Lidhan vile vile tukapata uniform, tukapata vile vile na hizo nguo alhamdulillah, na pia tukajikakamua, baadhi ya wahisani wakatusaidia pia tukapata angalau chakula, kwa sababu hii ni mbinu nyeti sana ambayo inastahiki Waislamu tuitumie. Ukimtembelea mtu basi usiende mikono mitupu, usiende mikono mitupu, beba angalau kitu ambacho kwamba atajisikia ya kwamba katembelewa na ndugu yake Muislamu. Muhammadur Rasulullah, Allah anasema katika Suratul Fatih, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum, Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo lazima uingize huruma kwa mwenzio Muislamu kwa ile hali yuko nayo, pia basi uwe ni mwenye kumsaidia. Lidhan alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah tukaamua kubeba na chakula, lengo na shabaha wale watoto ambao wanakuja madrasa hali ya kwamba hawana chakula ama hawajala kwao, wanakuja wanashinda na njaa, wanasoma wakiwa na njaa. Basi tukaamua tuangalau tuwafanyie ikram ya kuwalisha chakula siku hii ambayo kwamba tumeamua kuwapatia uniform pamoja na mavazi ya kujistiri. Na Allah akatuwezesha pia vile vile kwa nguvu za Waislamu pia tukapata nusra ya Qur'an, baadhi ya nakala za Qur'an tukawa ni wenye kuzibeba, tukaja kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wako huku mashinani wana dhiki za kila aina. Kwa hiyo inshallah tukaamua pia tuwabebe Qur'an. Kwa hiyo tumebeba baadhi ya zawadi Qur'an, tumebeba uniform, tumebeba, tukabeba na nguo za kuwastiri alhamdulillah, na pia vile vile chakula wakija ama tukiwaita wakija kuwapatia nusra hizo pia wapate kula, ndio warudi nyumbani hali ya kwamba wako na raha, wameshiba alhamdulillah. Kwa sababu hii yote tunatafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimshibisha mwenzio Allah atakwenda kukushibisha siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaomba shibe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo itapatikana siku ya Yaumul Qiyama. Lidha ndugu zangu, inshallah kwa wote ambao kwamba wanatazama chaneli yetu ya AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya, basi mufuatilie katika chaneli yetu hii, muone mtapata mengi zaidi ambayo Ingawaje yatawashtua katika roho zenu, manake kuna sehemu nyingi ambazo kwamba hatujatembea, lakini hawali zake ni kubwa na ni zito, zinatisha. Ingawaje sio kwamba kutisha kwa usiende, bali ni kutisha kwa hali ngumu za maisha walizonazo, na pia safari ya kufika kule sehemu hizo pia inakuwa na mtihani na misukosuko, kwa sababu popote ambapo kwamba unatembea lazima uwe umejipanga. Na huko ambazo kwamba tunawaelezeni ya kwamba kuna mitihani mikubwa. Mitihani yenyewe kama huna kipando, basi ujiandae na gharama ya kukodi kila unapofika sehemu. Unakodi kitu ambacho kwamba ama gari ama nini, chombo ambacho kwamba kitakufikisha sehemu ile ambayo kwamba unatarajia kwenda. Lidhan, kuna miji takriban haipungui 15 inahitajikana nusra ya watu wafike kule kwenda kufanya nusra ya Uislamu, nusra ya dini, kwa sababu hii hali ambapo kwamba sisi Waislamu tumerudi nyuma, basi nafasi hii wakashikilia hawa ndugu zetu kibinadamu wa Kristo wamechukua nafasi hiyo ili wanawatembelea watu kwenda kuwasaidia na kuwavuta katika imani zao. Na sisi Waislamu bado tuko nyuma, tunaangalia familia zetu, tunaangalia jamaa zetu, na tumejisahau kuangalia dini yetu inatutuma nini na Qur'ani pia vile vile inatuhimiza nini. Lidhan inshallah ndugu zangu, inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wote ambao kwamba wanatazama chaneli yetu, basi mfuatilie kwa uzuri, mtakuta mazito na mengi ambayo yanastahiki kwa Muislamu. Wewe kama Muislamu basi ujue una masuala mengi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama. Kila mtu ni mchunga, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa alichokichunga. Wewe Muislamu, wewe baba utaulizwa umechunga nini kuhusiana kwanza na dini yako na familia yako. Mama ataulizwa familia na watoto na nyumba yake ameichunga vipi. Lakini wewe mzee utaulizwa familia yako umeichunga vipi, dini pia vile vile umeishikilia vipi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhan inshallah tunaombeni ushirikiano wenu kwa hali na mali, kwa hali na mali. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anasema katika kitabu cha Qur'an tufanye biashara na yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Nani yuko tayari kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii biashara ni biashara gani? Biashara labda ya kuuza duka, ama ya kuuza njugu, ama ya kuuza nguo, ama ya kuuza nini? Tu'minuna billahi wa rasuli. Kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lidhan inshallah Waislam, hii ni biashara ya sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani tumeletwa ili tujaribiwe kama tutafanya amali nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yote tunayofanya ni kwa ajili ya nafsi zetu. Yote tunayofanya haya ni kwa ajili ya nafsi zetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika kitabu chake cha Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan falinafsihi, man amila salihan falinafsihi, yoyote ambaye kwamba ni mwenye kufanya amali nzuri basi ni kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hiyo wewe kama unafanya jambo basi ujue ni kwa ajili ya nafsi yako, wala humpunguzii Allah wala kumuongezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali unaifanyia nafsi yako, kwa sababu iko siku utaondoka duniani. Kullu nafsin dhaikatul maut, iko siku utaondoka katika hii dunia. Je, ukisha kuondoka katika dunia umebeba nini cha kufika nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu siku ya Kiyama kuna masul, utaulizwa, je, sasa wewe umejipanga nini? Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr jaddid safinataka fa innal bahra amiq, ewe Aba Dharr, iandae safina yako vizuri, jaza kila kitu katika safina yako, kwa sababu safari unayokwenda ni safari yenye misukosuko, safari ndefu, safari ya maajabu, safari yenye dhiki, safari ya... Akamhesabia Bwana Mtume sallam. Kisha Mtume akawa ni mwenye kumweleza Aba Dharr ya kwamba hii safina sio safina kama tunavyoijua safina.
Bali ni matendo yako uyachume katika mgongo wa ardhi. Maanake ile safina ndio hii ardhi, ndio hii dunia. Kwa hiyo hii dunia ndani yake unachuma yatakayokusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una duka, basi fanya bidii na duka lako hilo liwe ni asbabu ya wewe kwenda peponi. Kama ni ofisi, basi tumia ofisi yako iwe ni asbabu ambayo itakufanya wewe ndani ya ofisi yako hiyo itakuwa sababu ya wewe kufika kwenda kurithi janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe na ukubwa, basi fanya bidii na ukubwa wako huo ili ukusaidie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu watakuja kujilaumu nafsi zao siku ya Kiyama. Kuna watu watakuja kujilaumu nafsi zao pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakawapatia vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Wa amaman utiya kitabahu bishimali, na atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabi, atasema lao singelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na singelijua hesabu yangu, ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultani. Yani anasema mali yangu hayakunisaidia kitu, ufalme wangu haukunisaidia kitu. Allah atakasirika na maneno hayo, atawaambia malaika hudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin daruha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sasa ya nini ndugu yangu iwe ifikie hapo kulaumiwa? Ndugu zangu, inshallah itabidi turudi nyuma, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi kama Waislamu vijana tukaamua tuwe ni wenye kuifanyia kazi hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwa ria, wala si kwa sababu ya umaarufu, bali tunaifanya kazi hii kwa sababu ya kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi binadamu ni wakoseaji. Sasa kama ni wakoseaji, basi fanya yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale ukiangalia katika Sura Nuh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwanza lazima tumtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na njia nyingine ambayo kupunguza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni kuwalisha maskini. Na njia nyingine ya kupunguza hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni kuwasaidia wajane na mayatima. Hizi ni njia ambazo kwamba ni za kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apunguze hasira zake kwa waja. Kwa hiyo wewe kama unataka hasira za Mwenyezi Mungu zisikuteremkie, hasira za Mwenyezi Mungu ziwe zenye kupungua, labda pengine umemkera au umemudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fanya haya tunayokueleza, utakwenda kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sisi tunafanya haya kwa ajili ya kutafuta stara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, anasema man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri Muislamu katika ardhi, Allah atakwenda kumstiri yeye mwenyewe siku ya Kiyama. Kwa hiyo pia tunatafuta stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Na vile vile kila mtu ana dhiki katika dunia hii, na ili uondoshe dhiki zako, basi fanya yale ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kukufanya wewe uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua zako huenda zikawa ni zenye kukubaliwa. Kwa mfano, pindi ukimlisha mtu chakula, naye yule bwana akasema alhamdulillah, basi pale pale na wewe pia unapata. Na zaidi ya hapo akakuombea dua, Mwenyezi Mungu naye akulishe, basi pia vile vile wewe unapata afueni katika ile dua yule aliyekuomba, kwa sababu akiondosha mkono akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pia yule yule wewe mwenyewe unapata faida pale, ya kwamba faida ile ni kwamba utakapoondosha mikono yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakukidhia haja zako kwa sababu ya yale uliyofanya kwa ndugu yako Muislamu kwa ajili ya kumfanyia ikramu. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, tunaombeni inshallah, tuombeane dua, tunaombeni inshallah tushikane kama Mwenyezi Mungu alivyosema, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na pia vile vile inshallah tunaombeni ndugu zangu, inshallah tuwe pamoja hadi peponi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumefikia kikomo cha msingi inshallah. Hebu kila mwanafunzi ainushe kitabu chake juu. Kila mwanafunzi ainue kitabu chake juu. Takbir! Takbir! Kila mtu aseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Rudia tena alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu amejalia mmepata kitabu cha Qur'ani. Hakuna kichukua cha mwenzio, kila mtu atatumia cha
chake.
Tumeelewana vizuri? Na hicho kitabu ni kitabu sio cha kuweka nyumbani, bali ni kitabu cha kusomea. Wale watoro wanaohepa hepa, hakuna cha kuhepa. Tumeelewana vizuri? Usije ukasema oh, nguo yangu ni chafu, ndio maana ukapewa nguo moja mbili mbili tatu tatu za kujia nazo madrasa. Na uniform usikose. Kama unakuja madrasa unakuja, basi uendelee kuja. Kama hauji basi uwe ni mwenye kujitayarisha kuja madrasa. Tumeelewana vizuri? Sasa hii tumepata mtihani wa ustadhi ni mwenye kukosekana, si ni kweli? Lakini tutawafanyeni taratibu tumlete ustadhi kwa ajili ya kuwafundisha elimu ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Semeni insha Allah.
Inshallah.
Allah amletee mwalimu mzuri. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Hicho kitabu ni cha kusoma. Tumeelewana? Ili upate kujua kusoma na kumjua Mungu wako ni hicho kitabu ulichopewa. Kwa hiyo tunaomba muifanyie kazi. Tumeelewana? Jambo la kwanza. Jambo la pili, kila aliyechangia, mwenye amechangia haya yote ambayo tumewasaidieni, ima ni vitabu au ni nguo za kuvaa au ni uniform zenu za madrasa, basi tumuombe Mwenyezi Mungu na yeye amfungulie kila la kheri duniani na akhera. Semeni amin.
Amin.
Aliyechangia katika haya Mwenyezi Mungu amfungulie duniani na akhera. Semeni amin.
Amin.
Kama yuko na maradhi Mwenyezi Mungu amponeshe. Semeni amin.
Amin.
Allah amuondolee adhabu ya kaburi. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuingize katika janna. Semeni amin.
Amin.
Inshallah tuombe dua. Wa ila hadratin Nabii Muhammadin Mustafa al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana innaka antal ghafurur rahim.
Amin.
Allahumma ij'al ma asha'u muwafiqan lima tasha'u kila yasiru ma asha'u mukhalifan lima tasha'u wama nahnu hatta asha'a khilaf ma Allahu yasha'a law jahada abdu wa sha'a wa kana illa ma tasha'u faltuf bina fima tasha'a wama tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin.
Amin.
Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafaita wala musafiran illa wadaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya laka ridha illa qadaytaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin.
قضيت لا رحمت. آمين. آمين.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana.
أنا آمين.
Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
آمين.
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin fansurna ala alqawmi adh-dhalimin fansurna ala alqawmi almunafiqin. Allahumma taqabbal du'ana, Allahumma istajib du'ana, Allahumma taqabbal tawbatana ونجنا من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا خيرا فيما أعطيت وقنا يا ربنا اصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإن تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد لنا وقضيت ونستغفرك ونتوب إليك ونستغفرك ونتوب إليك ونستغفرك ونتوب إليك.
هديت عافيت توليت فيما أعطيت. قضيت. عليك. من عاديت. عليك. ولك الحمد على ما قضيت. نتوب إليك ونتوب إليك ونتوب إليك.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
وإن لم تغفر لنا ولا ترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين.
ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
يا من
فرج على المسلمين، فرج على المسلمين، فرج على المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
فرج على المسلمين. آمين.
Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, kila mwenye aliyesaidia ya Rabbi msaidie, kila mwenye aliyesaidia ya Rabbi msaidie, kila mwenye aliyesaidia ya Rabbi msaidie.
آمين. آمين.
Ya Rabbi mfungulie duniani na akhera, ya Rabbi mfungulie duniani na akhera. Ya Rabbi muongoze katika njia iliyonyoka, ya Rabbi muepushe na adhabu ya kaburi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu mjalie umpatie kitabu kwa mkono wa kulia. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu mfishe hali ya kwamba ametamka kilma. Ya Rabbi mfishe na husnul khatima inda al-maut. Ya Rabbi wapatie janna pamoja na sisi. Ya Rabbi wapatie janna pamoja na sisi. Ya Rabbi tufufue nyuma ya Mtume sallama. Ya Rabbi tufanye jirani na Mtume siku ya Kiyama. Ya Rabbi usituingize majaribuni ya duniani na akhera. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tuongoze hadi peponi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tuongoze hadi peponi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tuongoze hadi peponi. Birahmatika ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu mwenye shida mtatulie ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi mwenye shida mtatulie ya Rabbal Alamin. Msalishie pamoja na sisi ya Allah. Msalishie pamoja na sisi ya Allah. Kila aliyesaidia ya Rabbi mfungulie dunia na akhera. Kila aliyesaidia ya Rabbi mfungulie dunia na akhera. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi Alamin tunakuomba Mwenyezi Mungu turahimu ya Allah. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tusamehe ya Allah. Ya Mwenyezi Mungu turahimu ya Allah. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tusamehe ya Allah. Ya Rabbi tujalie ni mwenye kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dua zote tutakaziomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukubalie ya Allah.
آمين.
Ya Rabbi tukubalie somo yetu kama tutafikisha huko ya Rabbi tukubalie kila kitu tutakachokiomba.
آمين.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tufungulie mambo yetu hapa duniani, kaburi na kesho akhira. Ya Rabbi usitujalie ni miongoni mwenye kwenda kupata adhabu. Ya Rabbi tujalie ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kusoma ni wajibu, tumeelewana? Kusoma ni wajibu, pata elimu ya duniani na akhera. Usitake kupata duniani peke yake, utakwenda kwa Mungu ukose cha kukusaidia.
Hii ambayo kwamba tunaitafuta hapa ni ya kesho akhera. Ile ambayo unakwenda nao kwenda kung'ang'ana kule skuli kwa ajili ya maisha yako ya dunia. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unaomba upate duniani na pia vile vile upate akhera, si ndio? Kama unajua unasoma skuli, basi soma skuli ukijua na madrasa pia lazima usome. Sawa? Mtume anasema talabul ilmi faridha, kuitafuta elimu ni lazima, fardhan ala kulli muslim wa muslima, wa kike na wa kiume lazima atafute ilmu, hususan elimu ya akhera itakayokusaidia wewe baada ya kuondoka hapa duniani, kwa sababu hapa tumekuja ni mapito tunapita, lakini lazima tutarudi kwa Mungu tujue tutakwenda kwenda kulipo. Kwa hiyo tuyatafute ambayo yatatusaidia kule. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo elimu ya akhera lazima tuisome, ndio maana tumewagawanyia Qur'ani, muzifanyie kazi hiyo Qur'ani, muifanyie kazi. Umefahamikiana eh? Kwa haya machache inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.